Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, leo insha Allah karibu tena katika kipindi cha elimu ya MUSWTALAHUL HADITH, na leo tutachukua mada ya al-gharib. Tulisema kwamba hadithi inapokuwa na njia tatu katika kipengele cha ahad inakuwa mashuhuri, mbili aziz ambayo tumemaliza punde. Sasa hivi tunamalizia riwaya inapokuja kwa njia moja ambayo inaitwa al-gharib. Kwa gharibu akasema huwa ma yanfaridu bi riwayatihi rawin wahid, ni ile riwaya ambayo ana tafarrudi nayo rawi, yani ina maana kwamba rawi anaipokea akiwa yeye peke yake bila kushirikiana na wanafunzi wenzake kwa huyo shekhi. Kwa maana mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hadithi mbele ya masahaba, lakini hakuna aliyeipokea ile hadithi ikatufikia isipokuwa sahaba mmoja. Riwaya hiyo inaitwa gharib. Au inawezekana kwamba masahaba wengi walihadithia, lakini baadaye akaja shekhe mmoja tu, mwanachuoni mmoja tu, akanukuu riwaya hizi zote kutoka kwa masahaba. Hii riwaya pia itaitwa gharib. Kwa sababu gani? Wenyewe wanasema lianna al-ibra lilaqal, tunazingatia pale kwenye uchache. Ina maana ikiwa huku kulikuwa kuna wengi, baadaye akaja mmoja, kisha baadaye wakaja marawi wengi wakapokea kwa huyu mmoja, riwaya hiyo itaitwa gharib. Kwa sababu gani? Lianna al-ibra lilaqal. Tasmiyatu thaniyatu lahu, kigawanyo, jina la pili linaloitwa gharib. Gharibu ina majina mawili. La kwanza ni hilo tulioanza nalo ambalo ni gharib. La pili inaitwa pia fardu, ambapo wanawavyuoni majina haya yote mawili wakiyazungumza wanakuwa wanakusudia kitu kimoja tu, kwamba riwaya imepokelewa kwa njia moja. Lakini baadhi ya wanawavyuoni walijaribu kutaka kutofautisha kati ya fardu na kati ya gharib, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani akavizingatia katika Nuzha kwamba hiki vyote ni kipengele kimoja tu, sawa. Akasema kwamba inna ahla istilahi, wanawavyuoni wa mustalahul hadithi, ghayaru bainahuma min haythu kithrati istimali wa qillati, kwamba wametofautisha kutokana tu na wingi wa matumizi, kwamba moja katika majina haya pakubwa linatumika kuonesha jambo fulani na jina la pili linaonyesha kwamba linatumika katika hali fulani. Falfardu aktharu ma yutliqunahu ala fardi almutlaq, fardi ni ile ambayo pakubwa wakitumia wanakusudia kwamba riwaya ina fardu mutlaq. Ma huwa fardu mutlaq tutakuja kuizungumza sasa hivi. Ama gharibu wakiizungumza wanapoitumia mara nyingi wanaitumia wanakusudia kuna fardu nisbi. Fardu nisbi tutakuja tutaizungumza sasa hivi. Kwa hivyo moja kwa moja tunakuta kwamba hii gharibu imegawanyika katika vipengele viwili. Cha mwanzo, kigawanyo cha mwanzo. Kigawanyo cha mwanzo kinaitwa gharibu mutlaq na cha pili gharibu nisbi katika hii kismu ya mwanzo. Ma huwa gharibu mutlaq? Gharibu mutlaq ni ile riwaya ambayo kanat algharabatu fi asli sanadi, gharaba ipo kwenye asli ya sanadi yake, kwenye upande wa sahaba ndio kuna gharaba. Ina maana hakuna sahaba aliyeipokea isipokuwa huyo mmoja tu, riwaya hiyo hakuna mwingine ambaye ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano akasoma innamal a'malu binniyati. Riwaya hii ameipokea Bukhari namba 1. Ukifungua tu Sahih Bukhari utakutana na hadithi hii, innamal a'malu binniyati. Riwaya hii ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba Saidina Umar ibn al-Khattab peke yake, na ameipokea kutoka kwa Saidina Umar ibn al-Khattab tabi'i mashuhuri anaitwa Alqama ibn Waqqas al-Laythi, na ameipokea kutoka kwa Alqama Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, na ameipokea kutoka kwa Muhammad ibn Ibrahim bwana Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Hawa wote wameipokea riwaya hii kwa mtiririko wa mmoja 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 mpaka hapa kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Baada ya hapa wakaja mashekhe wengi kupokea kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ama huko nyuma ni fardu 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 mpaka hapo. Al-Imam Al-Hafidh ibn Hajar Asqalani anasema kwamba kad waradat lahum mutabaatu, kwamba kuna mutabaa.
Mutaba tutakuja kusoma huko insha Allah kwamba ni marawi kushirikiana na marawi wengine. Ina maana kwamba inaonyesha, ziko riwaya zinaonyesha kwamba Alqama hakupokea peke yake kwa Umar ibn Khattabi, na pia Muhammad ibn Ibrahim hakupokea peke yake kutoka kwa Alqama. Yani ina maana alishirikiana na watu wengine. Lakini huu ushirika uliokuwepo hapa, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema la tu'tabaru biha, ni mutaba ambao haupandi daraja, hauna faida, haupandi daraja. Kwa hivyo riwaya hii ni fardu mutlaq au gharibu mutlaq kwa sababu imepokelewa na sahaba mmoja na mwanafunzi aliyemsomesha, ikawa mmoja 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 mpaka tulipofika kwa Yahya ibn Saidi, ndipo riwaya ilipokuja kukatanuka. Kigawanyo cha pili ni gharibu nisbi. Gharibu nisbi anasema huwa makanat gharaba fi athnai sanadi, sio kwenye upande wa sahaba kwamba aliipokea mmoja, hapana. Badala yake riwaya imepokelewa na masahaba wengi, lakini hapa katikati ikaja kwamba akapokea mtu mmoja tu kutoka kwa mwingine, sio kwa upande wa sahaba. Inawezekana kwamba mfano watakao kuja kuutoa hapo kwamba Imam Malik ametafarudi na riwaya kutoka kwa Muhammad ibn Shihab Zuhri, ambayo riwaya hiyo wameipokea watu wengi, lakini kitendo cha kupokewa kwa Muhammad ibn Shihab Zuhri riwaya hii kwa mujibu wa mfano huu, kwa mfano uliowekwa kwenye kitabu hiki, inaonyesha kwamba alipokea Malik ibn Anas peke yake kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri. Kwa mfano aliotoa akasema hadithi ya Malik an Zuhri an Anas radhiallahu anhu kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah wa ala ra'sihi mighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makkah katika akiwa amevaa kofia. Ameingia Makkah Mtume akiwa amevaa kofia. Riwaya hii akasema tafarada bihi Malik an Zuhri, kwamba hakuna aliyeipokea kwa Zuhri isipokuwa Imam Malik. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Nukat ya Ibn Salah amelipinga hili kwamba riwaya hii hakuipokea Imam Malik peke yake kutoka kwa Zuhri. Ameweka kuna njia 16 ambayo ya riwaya hii, bali kuna riwaya nyingine ambazo kwamba Malik ameshirikiana na watu wengine ambao wamepokea kwa Muhammad ibn Shihab Zuhri huyu, lakini pia kuna riwaya nyingine mpaka huyu Muhammad ibn Shihab Zuhri pia hakuhusika, amepokea riwaya kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Min anwa'i gharibi nisbi, aina ya gharibu nisbi. Ziko aina nyingi gharibu nisbi ambazo hivi pakubwa unazikuta katika vitabu vya hadithi vyenyewe. Kwa mfano ukisoma Musnad al-Bazzari au Mu'jam al-Kabiri na Awsat Imam Tabarani, utakuta pakubwa anazitumia hizi alfadhi ambazo anazotaka kuja kuzisema hapa Dr. Mahmud Tahani. Mfano kuna msemo anasema tafarrudu thika bi riwayati al-hadithi. Hii pia ni katika gharibu kwamba hakuna thika aliyoipokea kwenye hadithi isipokuwa fulani. Ina maana kwamba inaonyesha hiyo hadithi kwamba wako madhaifu wengi wameipokea, lakini kwa njia ya thika hakuna isipokuwa yeye. Hii ni katika gharibu nisbi, kwamba hadithi inafahamika iko, lakini hakuna thika isipokuwa kwa njia ya riwaya fulani tu basi. Nyingine katika min anwa'i gharibu nisbi akasema tafarrudu rawi muayyan an rawi muayyan. Mfano kama huo aliotoa hapo juu, tafarrada bihi Malik an Zuhri, kwamba hakuna aliyepokea isipokuwa kwa Malik isipokuwa Zuhri. Hakuna aliyepokea kwa Malik isipokuwa Zuhri. Pia mfano mwingine tafarrud ahli baladi au ahli jiha, kwamba riwaya ikawa inafahamika kwamba riwaya hii mapokezi yake hasa mfano ni Sham, riwaya hii mapokezi yake hasa mfano Hijaz. Na pia tafarrud ahli baladi au jiha an ahli baladi au jiha ukhra, ina maana kwamba hapa mji fulani wameipokea riwaya kutoka kwa mji fulani. Hii pia ni katika anwaa ya gharaba nisbi. Taksimi akhar lahu, kigawanyo kingine ambacho cha gharibu. Gharibu inagawanyika katika hali mbili pia katika hiki kigawanyo kingine, kwamba zipo hadithi gharibu matnan wa isnadan, yani matni yake imekuja kwa njia moja na sanadi yake imekuja kwa njia moja. Mfano wa hadithi innamal amalu binniyat, matni ile hakuna aliyepokea isipokuwa Saidina Umar ibn Khattab, na kwa sanadi ile ile ambayo tumeitaja kwamba ametafarudi kutoka kwa Saidina Umar ibn Khattab Alqama, kwa sura ile ile. Kigawanyo cha pili ni gharib isnadan la matnan, kwamba isnadi ndiyo gharibu, yani tatizo lipo kwenye isnadi, lakini matni ya hadithi ni mashuhuri. Sura yake inakuja kwamba hadithi imepokewa na masahaba wengi sana, lakini inakuja katika mapokezi kwamba Inakuja kupokewa, mfano anakuja mtu mmoja anapokea kwa sahaba ambaye ile hadithi haikuwa mashuhuri kwake, kwamba imepita njia, imepokewa ile hadithi kwa njia ya sahaba huyo. Ndio hapo Imamu Tirmidhi anasema gharibu min hadha alwajhi, kwamba kuja kwa sura hii kidogo ni gharibu. Kwa sababu gani? Mashuhuri imezoeka kwamba hadithi hii imepokewa, lakini imepokewa na kwa njia nyingine, sio njia hii. Wa ila huna aqulu lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.